Sisi ni Laoda Pig Farm. Leo tena tumekuja, ila ni muda mrefu sijaposti kutokana na shughuli zimekuwa ni nyingi. Leo tutaangalia pig production system, mfumo wa uzalishaji wa nguruwe. Kuna mifumo ya aina nyingi, lakini tutaangalia mfumo mmoja baada ya mwingine. Tutaangalia faida zake na hasara. Pia tutaangalia ni mfumo upi ambao unafaa kwa matumizi au kufanyia ufugaji kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tutaelezea jinsi mtu anaweza akachagua mfumo upi wa kwenda nao katika uzalishaji wa nguruwe. Sasa ukiachilia mbali na nchi zinazoendelea, ufugaji wa nguruwe umekuwa unakuwa kwa kasi sana hapa Tanzania, lakini changamoto imekuwa kwa wafugaji kutokuelewa namna ipi au mfumo upi mzuri ambao anaweza kuutumia katika ufugaji wa nguruwe. Sasa hapo ndipo tunapokuja kwenye swala la pig production system. Sasa pig production system ni mfumo wa uzalishaji ambao wenyewe unakuwa unahusiana na hatua za mzunguko wa maisha ya nguruwe, ambapo hapo tunazungumzia pigs life cycle. Sasa hatua ya mzunguko wa maisha ya nguruwe ambao ni pigs life cycle, kunakuwa kuna birth, weaning, growth, finishing and marketing, kwamba unatoka kwenye kuzaliwa then unawaachisha, baada ya hapo unawakuza, then unanenepesha na kuwapeleka sokoni, ambapo ni hatua ya mwisho marketing. Lakini mifumo mitatu ambayo inatumiwa na watu wengi ni farrow to finish, farrow to feeder and feeder to market. Tutaelezea mfumo mmoja baada ya mwingine. Tunaposema farrow, maana tunazungumzia kuzaliwa, okay? Ile kitendo cha nguruwe kuzaa watoto, okay? Na finish na tunazungumzia kunenepesha, okay? Sasa na kwenye feeder hapa tunazungumzia ile stage ya grower, kwamba nguruwe anapokuwa katika hatua ya ukuaji. Sasa hii mifumo mitatu ina faida na hasara zake. Kwa tutaangalia na kwa hapa mazingira ya Tanzania ni mfumo upi ambao utakuwa unafaa kwa mfugaji. Awali ya yote tuangalie huu mfumo wa farrow to finish. Farrow to finish ina maana tutakuwa tunazungumzia kwamba mkulima anakuwa na nguruwe ambapo huyo nguruwe anakuwa na jike na dume, then unapandisha lile jike lako, likishazaa watoto, ina maana wewe utawatunza watoto kwa hatua zote zile, kwamba atazalisha watoto, watoto utawanyonyesha, utawaachisha, baada ya hapo utanenepesha na kuwapeleka sokoni. Huo ndio mfumo ambao tunaita farrow to finish, na ndio msingi wa kihistoria wa ufugaji wa nguruwe. Okay. Sasa hii inakuwa inajumuisha awamu zote kama nilivyosema hapo awali kwamba kunakuwa kuna kuzaliana ambapo ni breeding, afu kunakuwa kuna ujauzito gestation, nguruwe anakuja kuzaa, ananyonyesha na kufanyaje na kuachisha, na baadaye sasa kuwakuza nguruwe hao hadi kufikia uzito wa kwenda sokoni ambao inakuwa ni kilo 95 na kuendelea. Sasa kwa kawaida mmiliki hufuga nguruwe pamoja na kulima nafaka nyingi za kutosha kwa ajili ya nguruwe. Sasa anayefanya mfumo wa aina huu yeye anakuwa pia anajihusisha na kilimo. Okay? Kwa anakuwa anafanya kilimo ili aweze kupata nafaka za kutosha za kwenda kulisha nguruwe wake. Sasa ili kuweza kuokoa gharama za uzalishaji, ina maana inamhitaji mfugaji aweze kuwa na mashamba kwa ajili ya kupanda chakula. Kwa hiyo kama utakuwa unatumia mfumo huu na unategemea kununua chakula sokoni kwa watu ambao wanauza, ina maana gharama yako itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo itakulazimu wewe uwe na kitu kingine kama shamba kulima ili uweze kupunguza cost. Sasa kihistoria wanakuambia kwamba farrow to finish production system imekuwa ni aina ya ufugaji inayoleta faida zaidi katika biashara ya nguruwe. Sasa hii ni mojawapo ya mfumo ambao unaweza ukakuingizia faida kubwa sana tofauti na mifumo mingine. Kwa hiyo cha msingi mfugaji anatakiwa kuangalia historia ya hii production system kwamba mfugaji anatakiwa kuwa na eneo la kulima nafaka kwa ajili ya kuja kuwalisha nguruwe wako. Lakini kuna mfumo mwingine ambao ni farrow to feeder. Mkulima yeye anakuwa na nguruwe, anawazalisha. Akishawazalisha anawakuza watoto kwa muda mfupi, then anawauza kwa mtu mwingine. Sasa huo mfumo tunaitwa farrow to feeder. Sasa hapa kuna mahitaji mengi ya nguvu kazi, kwamba ni sio kitu rahisi, kwamba kinahitaji nguvu kazi, lakini pia inamtaka mzalishaji awe na utaalamu wa kutosha ili uweze kuweza kukamilisha kazi hii. Kwa hiyo utaalamu na nguvu inahitajika sana katika aina hii ya ufugaji, na hii inajumuisha kuanzia breeding.
ambapo tuna kile kitendo cha nguruwe kufanya uzalishaji, breeding. Lakini kunakuwa kuna na gestation, nguruwe kutunga mimba. Pia kunakuwa kuna kutunza watoto piglets hadi wafikie hatua ya ukuaji ambao tunaita nini? Feeder. Umeona hapo ile stage ya grower. Sasa mkulima huwakuza watoto wa nguruwe hadi kufikia hatua ya kuwauza kwa mfugaji mwingine wa uzalishaji wa feeder to market. Sasa mtu anayefanya sistimu hii ya uzalishaji wa nguruwe kwamba akishazalisha nguruwe wakishafika hatua ile ya grower, either inaweza kuwa ni wiki 8 au siku 21 before grower au siku 21, wakishafika pale, ina maana yeye anatakiwa kuwauza kwa mtu mwingine ambaye yule yeye anawanenepesha then anawapeleka sokoni. Sasa katika stage hii kunakuwa kuna aina mbili za uuzaji. Kuna ile ambayo tunaita L stage, ile awamu ya mwanzo kabisa ambapo nguruwe anakuwa na kilo 5 hadi kilo 7. Umeona? Sasa kilo 5 hadi kilo 7 ina maana huyo nguruwe anakuwa na siku ngapi? Siku 21. Kwa mtu anaweza kauza katika ile hatua ya kwanza kabisa kwamba kilo 5 hadi kilo 7 ni kipindi ambacho unaweza ukamwachisha nguruwe. Lakini sio kwa hapa Tanzania kilo 5 kilo 7 bado, lakini mara nyingi tunashauri mtu kuanzia kilo 8 na kuendelea. Lakini kwa wenzetu kilo 5 hadi kilo 7 anaweza akafanyaje? Akamwachisha nguruwe. Kwa hiyo unaweza ukamuuza katika stage hiyo ya kwanza. Lakini kuna hii stage ya pili ambayo ni hatua ya kwanza ya ukuaji ambapo nguruwe anakuwa na kilo 18 hadi 25, ambapo anakuwa amekaa shambani takriban anakuwa na wiki 8. Pia unaweza ukamuuza. Kwa nguruwe wako unaweza ukauza katika hatua mbili. Hatua ya kwanza kwa baada ya kuachisha wakiwa na kilo 5 hadi kilo 7, au wakifika hatua ile ya ukuaji ambao wanakuwa na kilo 18 hadi kilo 25. Sasa mara nyingi nguruwe huwa wanauzwa kwa mkataba wa muda mrefu kwa mtu anayehusika katika hatua ya uzalishaji ya feeder to market. Sasa aina hii ya ufugaji inatakiwa uwe una mkataba na mtu kwamba nguruwe wako akishafikia hatua hii, then wewe unaenda kumuuzia kwa yule mtu ambaye ananenepesha. Umeona? Kwa hiyo inahitaji mtu uwe na mkataba wa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani aina hii ya uzalishaji inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hatua hii ya uzalishaji kwa hapa Tanzania bado si rafiki. Kwanza inaweza isiwe na faida kwa mfugaji kutokana na gharama. Aina nyingine ya production system ni feeder to market. Feeder to market ina maana wewe unanunua nguruwe katika stage ya grower, then unanenepesha, unapeleka sokoni kwenda kuwauza kama nyama. Sasa hapa mtu ataweza kununua nguruwe wakiwa na wiki 8 au wakiwa na uzito wa kilo 5 hadi kilo 7 kwamba baada ya kuachishwa. Kwa hiyo ina maana huyu mtu wa feeder to market anaenda kununua nguruwe kwa mtu wa farrow to feeder, yule ambaye ananenepesha, yani yule ambaye anazalisha nguruwe then anakuja kuwauza kwa stage ya grower. Kwa hiyo anaenda kumuuzia mtu ambaye anafanya feeder to market, yani kunenepesha na kwenda kuwauza sokoni. Sasa mfumo huu wenyewe na pia unahitaji usimamizi mkubwa pamoja na nguvu kazi ya kutosha. Kwa hiyo ina maana management ni muhimu. Ina maana kama management yako itakuwa sio nzuri, ina maana haitakuwa rahisi kwa wewe kuendana na huu mfumo. Lakini pia mfugaji katika hatua hii hununua nguruwe wakiwa katika hatua ya ukuaji ambapo tunasema ni grower, na kuwalisha hadi kufikia uzani wa soko katika takriban wiki 16. Kwa ina maana wewe ukinunua nguruwe kwa mtu, ina maana unatakiwa wanenepeshe ndani ya wiki 16 wawe washafikia uzito wa soko. Umeona? Sasa sehemu hii ya mzunguko inahitaji chakula kingi na pia huzalisha mbolea nyingi. Wewe unatakiwa uende kwa system kwa mfano ya kwamba nguruwe unawekea chakula, kwa wanakuwa wanakula, yaani muda wote wanakuwa wafanyaje? Wanakula. Kwa hiyo inakuwa inakuhitaji kuwa na chakula kingi. Lakini pia nguruwe watakuwa wanatoa kinyesi kikubwa ambacho utakuwa na mbolea nyingi. Kwa hiyo hii inafaa kwa wazalishaji wa nafaka ambao wanakuwa na nafaka nyingi kwa ajili ya kuwalisha, lakini pia mashamba yao yanaweza kutumia samadi ya nguruwe kama mbolea. Kwa hiyo it means kwamba watu wanaofanya hii hatua ya production system pia inamhitaji kuwa na shamba, kwa sababu nguruwe atakuwa anazalisha kinyesi kingi sana ambacho kile kinyesi baadaye kinakuwa mbolea. Kwa hiyo maana atakuwa anatumia ile mbolea wanaipeleka shambani, then shamba linazalisha mahindi, mahindi yanarudi tena kwa nguruwe anakula. Kwa hiyo inakuwa na cycle ya namna hiyo. So kuna faida ndogo sana kwa kila kichwa cha nguruwe. Kwa ukitumia system hii kunakuwa kuna faida ndogo sana. Hata hivyo inahitaji mkulima kuwa na nguruwe wengi zaidi ili uweze kupata faida sana yule mtu anayefanya farrow to finish. Kwa hiyo ili uweze kupata faida kubwa inabidi uwe na nguruwe nyingi. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba production hizi system ambazo tumekuwa tunazitumia hapa ni jinsi gani zinafanya kazi. Kwa hiyo wewe kama mkulima unaweza ukaangalia Kwa upande wako wewe ni ipi ambayo inaweza ikakufaa. Lakini ukitumia hii ya feeder to finish, inabidi sasa utafute sehemu ambayo mtu anakuwa anakuletea nguruwe wazuri ambayo anafanya management nzuri, kwa sababu hii inahitaji utaalamu mkubwa sana ili uweze kuendana nao, kwa sababu kumchukua nguruwe ambaye ndo kaachishwa na kilo 5 kilo 7 sio rahisi kumpeleka akakuzwe mpaka kufikia kilo 95 ambapo amefika kwenye mazingira ambayo hajazoea. Kwa hiyo inahitaji utaalamu wa hali ya juu. Kwa hiyo the best way, njia nzuri ambayo unaweza ukaifanya ni ile njia ya kwanza ambayo ni ya kihistoria ya farrow to finish, kwamba unakuwa na jike unawazalisha. Ukishawazalisha yale majike yakishazaa watoto, wale watoto utakaa nao mpaka watafika hatua ya kwenda sokoni. Kwa huu ndo mfumo mzuri. Lakini pia huu mfumo wa farrow to feeder ni mzuri, lakini itakuhitaji uwauze angalau nguruwe akiwa kuanzia miezi 3, kwa sababu nguruwe akishakuwa kuanzia miezi 3 hawezi kuwa na usumbufu. Lakini pia inahitaji kuwa makini sana kuangalia katika kile kipindi cha ukuaji wa nguruwe hawarudi nyuma. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na daktari au unatakiwa wewe mwenyewe uwe na usimamizi wako mzuri kuhakikisha kwamba nguruwe wako wanaenda katika kila stage, wanaenda vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kinahitaji umakini na usimamizi wa hali ya juu. Sisi tunaitwa Laoda Pig Farm. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu na pia kubonyeza hicho kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibu sana.